Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa habari Nape Nnauye haomba radhi. Waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari Nape Nnauye ameomba radhi wananchi wapenda demokrasia nchini kwa kauli aliyoitoa akizungumza na wafanyabiashara wa soko la Kashai mjini Bukoba ambayo imezua mjadala mtandaoni. Waziri Nape Nnauye alisema, kama nilivyosema kwenye Twitter yangu, huu ni utani. Sasa nadhani umekuwa mjadala mrefu this time kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini niseme kama kiongozi mtu mzima, nadhani nawajibika kuwapa pole na kuwaomba radhi. Mimi ni muumini wa uchaguzi huru na wa haki na kuwapa fursa wapiga kura wao kuchagua kiongozi wanayemtaka, alisema Nape Nnauye. Katika kauli yake aliyoitoa Bukoba juzi, wakati Nape akinukuliwa alisema, wengine wanasubiri, kwani wakisubiri kuna shida gani? Waacheni waendelee, na mimi nitamsaidia ashinde, na kwa sababu mimi ni mjanja wa uchaguzi nitamfundisha jinsi ya kushinda. Nape Nnauye aliendelea kusema kuwa unajua, matokeo ya kura sio lazima yawe yale ya kwenye box, inategemea nani anahesabu na nani anatangaza. Kuna mbinu nyingi, kuna mbinu za halali na zisizo za halali. Zipo mbinu za alamu na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ushamaliza unamwambia Mungu nisamee. Ni maneno ya Nape Nnauye, waziri wa habari, aliyokuwa akiongea huko Kashai. Waziri wa habari na mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye ameomba radhi wananchi na wapenda demokrasia nchini kwa kauli aliyoitoa akizungumza na wafanyabiashara wa soko la Kashai mjini Bukoba ambayo imezua mjadala mtandaoni. Kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye mahakama ya amuru Injinia Hersi aachie ngazi. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika ukiongozwa na rais wa Yanga Injinia Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Dar es Salaam Yanga Afrika kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani ikidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Dar es Salaam Yanga Afrika ukiongozwa na Injinia Hersi na wenzake ni batili na hujafuata katiba ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi na viongozi wenzake watakuwa waachie ngazi na kukabidhiwa ofisi kuanzia hivi sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Dar es Salaam Yanga Afrika kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 22 mwaka 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Dar es Salaam Yanga Afrika toka kuanza mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangaza kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 mpaka 2026 kwa mujibu wa katiba hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikiongozwa na rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka klabuni hapo hivyo kwa kuwa katiba ya Dar es Salaam Yanga Afrika haitambui uwepo wao. Na taarifa kutoka jijini Arusha, hatimaye mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe ahitimisha operesheni katiba mpya 2025. Mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amehitimisha operesheni 2025 katiba mpya kanda kaskazini kwa kufanya mkutano katika kata ya Murieti iliyopo Arusha mjini, ambapo amesema wamefanya jumla ya mikutano 166. Mwenyekiti Freeman Mbowe akiwa na viongozi wengine akiwemo Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kanda ya kaskazini, amesema kuwa wananchi wapo tayari kwa mabadiliko na watapumzika hadi uchaguzi utakapofika. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amehitimisha operesheni katiba mpya kanda kaskazini kwa kufanya mkutano katika kata ya Murieti iliyopo Arusha mjini, ambapo amesema wamefanya jumla ya mikutano 166.